Na mshindi wa Bongo Star Search kwa msimu wa 12. Mambo vipi?
Ya, poa poa.
Unajisikiaje kuwa mshindi?
Nimejisikia vizuri sana ise. Nimejisikia vizuri sana yani sana sana. Ya.
Na ni kitu ambacho ulikuwa unategemea wakati majudges walipokuwa wanataja mshindi?
Walivyokuwa wanataja, of course haya ni mashindano, kwao lazima akili na hang hang kwamba ipi ni kipi, lakini namshukuru Mungu nimekuwa mimi ndo mshindi. Yeah, napenda sana kumshukuru Mungu. Yeah.
Na umepata kitita cha milioni 20. Kitu gani ambacho ulikuwa unatamani ukipata hiyo hela uifanyie?
First day nimekuja Bongo Star Search, nimekuja kujenga brand yangu. Brand yangu as Bryson. Nimekuja kutafuta exposure kwa sababu mimi nataka kuwa mwanamuziki. Kwa kikubwa sana cha milioni 20 nitajaribu sana kuwekeza kwenye brand yangu kwa sababu mimi ni mwalimu wa muziki na vile vile naimba. Kwa hiyo mara ya kwanza nilikuwa nawafuata watu majumbani kwao, nataka nitengeneze ofisi ambayo nitakuwa napatikana kwamba Bryson ofisi yake ni hii hapa, na niendelee kuinvest more and more on music because I love doing music and na enjoy kufanya muziki na nita invest all my energy kwa muziki.
Sasa katika safari yako tukiangalia kwa wenzako wote waliopita kwenye misimu 11 ambayo imepita, kuna wanaosuasua, kuna ambao wamekaza hadi sasa hivi. So far ukiangalia mwenendo wako kuanzia kwenye mwaka huu baada ya kumaliza, au sio bana, tutegemee yepi na tutegemee una survive kwa kiasi gani?
Kwa kweli napenda kuwaahidi wa Tanzania kwamba mtegemee mambo mazuri kwa sababu namshukuru Mungu nimepewa yani kipaji sio cha kuimba peke yake, kupiga mziki na vile vile na kuandika mziki. Yeah, ukienda kwa channel yangu J Bryson utaona one of my struggles na ni nyimbo nzuri, ni kwamba zilikosa exposure. J Bryson, ukiandika Bryson YouTube unanipata. So ukiangalia pale nadhani utanielewa kwamba ni mahali gani ambapo tunaenda. I'm going to invest, invest and invest all of my energy kuhakikisha kwamba this exposure ambayo nimeipata leo kuhakikisha naifikisha mahali fulani na kuwa msanii mkubwa.
Sasa hela uliyopata ni nyingi sana, kwa kijana ni changamoto kubwa sana kwenye kuitunza ama kuifanyia mambo ya msingi zaidi, au sio bana?
Yeah.
Unatuhakikishia nini kwenye hiki ambacho umekipata?
Unajua matumizi ya hela mimi naonaga yana pande mbili, kuna mabaya na mazuri. Mimi hapa kwanza kabisa lazima nikae na majaji wangu ambao ndo wamenifikisha mpaka hapa leo. Yani ni watu ambao walikuwa wananishauri mpaka leo. Watanishauri vizuri kwamba nifanye hivi na hivi, kwa sababu hapa nimeshinda. It doesn't mean kwamba mimi na majaji imeishia hapa. No, this is the beginning of the journey. Kwa sana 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 lazima nitakaa na Madam Rita, lazima nitakaa na Madam Salama, lazima nikae na Master J wanielekeze zaidi na zaidi because this is the beginning of the journey.
Kuna kitu kimoja pia nilikuwa nataka nijue.
Yeah.
Naamini kabisa wakati unapanga kuja kuipambania hii pesa, ulikuwa na plani zako zipo kwenye kichwa kwamba nikiipata nitafanya hiki, nitafanya hiki.
Yeah.
Hicho ni kitu ambacho tulikuwa tunataka tufahamu kabla hata kujua utakachoshauriwa na majaji.
Okay. Plan yangu kabisa kama nilivyosema, the plan kubwa ambayo imenileta BSS, hebu nianze hapo, ni kutafuta exposure. I didn't challenge sana kwenye hela. Kwa kikubwa nilichokuwa natafuta ni exposure. Unaweza ukawa na kipaji lakini ukalack exposure. Kwa kikubwa sana ndio hicho. Namshukuru Mungu nimeipata hii hela ambayo itanisaidia. So sitakurupuka, mwezi mzima ni mkubwa sana. Nitatulia na majaji na watu wote, wazazi wangu kunishauri nifanye hivi na hivi na hivi. So na invest sana, napenda sana, napenda kufanya kitu kwa kushauriwa, napenda kushauriwa. Baada ya kunishauri ndo nitachanganya na ya kwangu sasa nifanye nini.
Okay, I know Dar es Salaam unaiwakilisha Kimara. Una lipi la kuambia na Kimara Korogwe?
Wana Kimara Korogwe, nimerudi na ushindi kama mlivyoniagiza. Sasa Kimara Korogwe ina star. Yeah, thank you so much.
Kwaje mtaani sasa?
Mtaani kama kawaida kuna mashabiki wa mpira kama kawaida, tulikuwa tunaongea vizuri na natumaini shangwe litakuwa zaidi na zaidi and yeah, kuishi kwa amani.
Moment gani ambayo hutoisahau ambayo ulikutana nayo ikakukatisha tamaa kipindi kwenye mashindano?
Moment ambayo imenikatisha tamaa, honestly I'm not sure. Sema ni nzuri kwangu, haikunikatisha tamaa ila ilinipa more challenge.
Ni comment ya Christian Bella. Tangu nimeanza BSS, that's the first comment ambayo ilikuwa imekaa katikati kama ni nzuri ama sio ni mbaya, lakini kwangu mimi ilinijenga zaidi na kunirudisha kwenye mstari kwamba we focus zaidi, tuna focus zaidi kwenye uwezo wa kuimba. The business will come after ukionesha kipaji chako, uwezo wa kuimba. And it's very difficult kukumbusha kwamba where is my strength? Strength yangu iko wapi? Strength yangu mimi ni kama kawaida, nyimbo zangu zote ambazo nimeimba kuanzia the first mpaka mwisho leo huwa na arrange mwenyewe. And kuna ambazo nimefanya remix and kikubwa sana ni kuinvest kwenye talent, kwenye mziki, kwenye kipaji, kwenye talent na jitihada, then baadaye ndio tutakuja kwenye business.
Mshiriki gani alikuwa anakutia pressure?
Talent first.
Unaona huyu anaweza akachukua nafasi hiyo. Alikuwa anakutia pressure sana.
Ama ambaye alikuwa ananipa pressure walikuwa wanabadilishana. Mfano mzuri ni leo finali mmeona. Ameanza Leonard amefanya hivyo vizuri sana. Akaja Andrew akafanya vizuri, akaja Majid akafanya vizuri. Kwa hiyo focus yangu sasa mpaka nikawa sijui nifanyeje, that's why nikastick kwa kitu ambacho mimi najua I'm best at and nobody can beat me on that, ambayo ni vocal na uimbaji na utunzi na kufanya arrangement nzuri ya mziki, kwa sababu mimi ni mwalimu wa mziki kama nilivyosema, so nikastick kwa hiyo plan yangu.
Labda kuna
Okay, sawa. Nimeambiwa pia watu wengi ambao walikuwa wamekuja kusupport hapa ni wanafunzi. Unaweza kutuambia labda ni wanafunzi wa wapi kama unawafahamu?
Mimi nimemaliza chuo kikuu cha Dar es Salaam, Bachelor of Arts in Music, na watu wengi walikuwa hawafahamu nini na degree ya mziki pale UDSM, na wengi sana ni wanafunzi kwa sababu nimekuwa nikiwa inspire kwa sababu kabla ya mashindano haya chuoni nilishindana mashindano mengine na nikashinda vile vile, na wakataka kuona je, mshindi wetu anaweza akafikia wapi, na namshukuru Mungu nimekuwa mshindi.
Kwa kumbe tunaongea na mwanamuziki ambaye ni msomi kwa sasa.
No?
Tunaongea na mshindi ambaye ni msomi kabisa.
Yeah, of course, mwanamuziki ambaye ni msomi. Yeah.
Hongera sana.
Nashukuru sana.
Kaka nakupigia dakika moja, mkeka tunakuja tunautoa, niko na wazungu hapa kidogo na kikao nao. No problem, my phone. So unasikia? Okay. Haya. Ule mkeka nakuja tunautoa kupitia Wasafi Bet. Sasa nyinyi ndo wale wazungu ambao nilikuwa nasubiri tuongee. Hi, good morning. Yeah, no, eka bwana huko. Sasa na hivi ndivyo jinsi rahisi ya kujisajili kwenye beti yetu pendwa ya Wasafi Bet. Unaingia kwenye browser yako ya simu janja, unaandika www.wasafibet.co.tz. Sasa sisi tumefocus zaidi kwenye kujisajili. Tunabonyeza kitufe cha jisajili ambacho kina rangi ya manjano. Tunakutana na kitu namba ya simu, neno la siri, thibitisha neno la siri. Na hiyo ndiyo njia rahisi ya kujisajili na Wasafi Bet. Jisajili leo ushinde.